Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Sisi tulikuwa tunaona kama anafaidika, amekopa 500,000, ana vifaranga, tunamuona kama muunu kweli, kumbe muuni ya hela tototo. Yaani hapa haelewi mbele, haelewi nyuma, na anadaiwa laki tu, huwezi amini. Sio kwamba anadaiwa miela hiyo, no no no, laki tu, hajielewi hata kidogo hapa. Mama salama.
Salama, habari ya kwako?
Salama. Tulikubaliana huyu tutamuita Jendina. Mkopo wa kwanza Jendina uliuchukua lini?
Sikumbuka, lakini nilichukua vision, nilichukua shilingi 500,000. Nahisi kama nikosea kama ni mwaka jana.
500,000. Kikao cha kwanza ulikaa na nani kwamba sasa naenda kukopa 500,000, na unachukua 500,000 unaenda kufanyia nini? Kichwani umelenga?
Nilikuwa na biashara zangu mwenyewe ndogo ndogo tu kama mwanamke. Tulikaa tu na mama, kupiga piga story, tukashauriana kitu kama hicho.
Ukasema ngoja nikafanye.
Ngoja mimi nijaribu nichukue 500,000 nione nafanyaje.
Nisimulie mamangu, hatua kwa hatua.
Nilipochukua mara ya kwanza kweli nilipa tu vizuri mpaka mkopo nikamaliza huo wa kwanza.
Uliandikisha nini?
Vitu vya ndani, TV, makochi, kabati.
Kama umeolewa mama?
Nimeolewa.
Ulimshirikisha kaka?
Hapana.
Ilikuwa kimya kimya.
Kimya kimya hiyo.
Ulivyochukua ile 500 ya kwanza uliipeleka kwenye nini?
Kwenye biashara zangu tu ndogo ndogo tu.
Unauzaga nini mama yetu?
Nilikuwa na majani ya chai, nilikuwa nauza na sabuni.
Ambazo una goli au uigenda genda hivi?
Natembeza tu.
Unatembeza. Ilikuwa inaenda biashara?
Namshukuru Mungu, maana sikusumbua mkopo wa kwanza kwa kweli.
Ulikuwa unalipa kwa hivi tunalipa kwa mwezi, sio wiki.
Mwezi kwa mwezi.
Ulikuwa unarudisha shilingi ngapi?
97,000.
97. Kwa hiyo tuizungumzie ile 500,000 ya kwanza. Haikukupa shida yoyote?
Hapana.
Kwa nini rejesho la kwanza halina tatizo? Hebu mnifundishe hapo. Kwa sababu hata huyo ananiambia ya kwanza ilikuwa fresh fresh, tulivyoenda ya pili
Inatokea tu na bana hali ya upepo tu. Hali ya maisha naona bana inatokea na kuwa hivyo.
tulianza kukwama wapi kwenye rejesho la pili? Na kilitokea nini?
Mi sikukwama ila wao ndio walinikwamisha. Kwa sababu hata nilipa rejesho la kwanza, la pili, la tatu. Siku waliokuja wao ilikuwa ni siku ya rejesho. Lakini niliomba. Ilikuwa siku ya Ijumaa, naomba kesho nitengeneze shilingi 97,000, lakini yule afisa hakunielewa. Yeye akadai kwamba anataka hela, kama sio basi anataka dhamana. Umeona? Na tulikuwa tunaongelea nje, lakini waliniforce mpaka nifungue mlango tuingie ndani.
Ingia
Nako sikukataa, nikafungua mlango, jaba tuende tukakae tu tuzungumze.
ndani.
Kwa hiyo nilipofungua
Hivi kufosiki kuingia ndani huwa wanamaanisha nini hapo? Sijaelewa.
labda sasa ndivyo nataka dhamana, labda kama dhamana, labda utoke wewe ukatafuta hiyo hela wenyewe wakusubiria ndani.
Wamekaa hapa.
Wamekaa sebleni.
Mkazama ndani, nifundishe.
Walipofungua mlango tukasukumizana ndani, haya tukafika pale cha kwanza moja kwa moja wakanyofoa TV. Bila story bila nini. Kwa hiyo niliomba, akasema afisa naomba mbona kesho sio mbali. Ila mimi nitaingiza, lakini hakunielewa yule afisa, alikuwa afisa wawili. Umeona? Kwa hiyo kimbilia ni kuchukua nini TV. Basi sasa kwa sababu niko peke yangu afu wenyewe baba wawili, kwa hiyo sikuwa sina namna tunyang'anyane nini, nikasema basi haina shida, chukua TV. Akasema yeye ukipata hiyo hela wewe ingiza uje uchukue TV yako.
Mumeo alikuwa hayupo hapo.
Mume wangu alikuwa hayupo.
Wakaondoka mabwana na TV.
Akaondoka na TV.
Hapo nilitakiwa niweke 97 leo, si ndio? Nimefeli.
Nimefeli.
Inachukuliwa TV. Hapo sasa kunakuwa na mkataba mwingine hapo. Ukishachukuliwa TV mnafanyaje hapo sasa? Maana si mwisho wa mwezi nilete 97. Ukichukua TV unanifundisha nini?
Ninachokielewa mimi na maana kama kuchukua kitu changu cha ndani ambacho niliweka dhamana, ina maana tumemalizana. Ninachokijua mimi, kama umechukua TV yangu ambayo umeona wewe hii TV ndio nakukizi ile hela iliyobaki inafidia hapo, utauza, utaklia deni.
TV ya shilingi ngapi?
Ile TV yangu mimi pale kwangu natumia sola. TV natumia sola hii ya Mobisol. Kwa hiyo nichukua mtambo kama mtambo, yani complete vyote, mtambo wake wa juu, paneli yake, TV, kila kitu kama kwenye milioni 2 na kitu.
Wakabeba.
Wakachukua.
Huo mkataba siku ya kwanza tuliongea hivyo mama, kwamba jamani siku ya mwisho mtakuja kuchukua, imebaki sijui kama mtanielewa swala langu.
Kwamba
Sinadaiwa imebaki 210,000.
Tulikubaliana napodaiwa 210,000 uchukue thamani ya milioni 2. Sijui nimeeleweka?
Hapana, hapana, sio hivyo. Ina maana hata kama ukikwama kuna muda wanakupa. Kuna muda wanakupa, wanakuja hata kwa mwenyekiti hapa na wenyewe watakuita, mtaelezana hapa kwa mwenyekiti, watakupa muda wa kulipa hiyo kama umeshindwa kulipa hiyo hela. Lakini wao hawakufanya hivyo, hata mwenyekiti hapa habari alikuwa hana hizo habari.
Mimi nahisi kama hao watu wanatuonea au sisi kuto kusoma kwetu.
Hapana, wanatuonea hata kama hatujasoma, wanatuonea tu.
Labda inawezekana mimi sielewi mnavyoandikaga mle.
Tunasoma zile fomu na zinajieleza kabisa kila kitu kwamba tukishindwa basi kuna vigezo, kuna muda wanaotupa nini wa kulipa hiyo hela, lakini wao hawafanyi hivyo. Yaani hata kama hela nitakao uingize leo, wamekupigia simu au wamekuja, hamna maelewano wala msikilizano. Wenyewe wanataka hela tu. Na apitie kwa mwenyekiti moja kwa moja mpaka nyumbani, anakuja ndani.
Moja kwa moja ndani.
Umeona?
Ilifika time akajua mume wako.
Mume wangu alijua, maana sasa nyumbani TV hamna. Mume wangu nyumbani.
Alipofika. Yaani nataka nijue siku alipofika sasa nakuta TV hamna. Yaani mnaongea lugha gani? Yaani mlifikira mwibangira kuia.
Sasa hivyo tokea hivyo maana TV alikuwa nyumbani haipo.
Haipo.
Watoto wanataka angalia TV, TV hamna.
Hamna.
Wewe babake piga simu, naomba niongee na watoto, akabidi watoto abidi nini walopoke.
Kwamba bwana, aha, dingi ya kuwepo around kidogo, okay?
Baba TV nyumbani haipo. Alikuwa kwa safari. TV gani mnataka TV gani nyumbani kuna TV? TV nyumbani haipo, kuna baba alikuja hapa akachukua TV. Baba, Basi mimi hakunipigia simu kuniambia chochote. Kwa kimya kimya.
Hakusema kitu.
Wala kusema chochote ile baba. Kwa alivyorudi siku ile pale, mimi kuna tetemeka, jasho linanitoka hatari. Najieleza nini? Kweli basi alipofika sasa nikajitoto kimasomaso. Basi ikabidi nimueleze uhalisia. Bwana mimi nilichukua mwenzako mkopo.
Kwamba bwana.
Kwa hiyo wenyewe akaona bebe TV tu. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo kwangu mimi kwa kweli, kwa upande wangu mimi na yule baba watoto wangu ilikuwa ni changamoto mno. Basi sasa ikafika mara sema hata akinifukuza watoto atakayemlelea ni nani? Watoto wanne atamlelea nani? Umeona?
Ni watoto wanne.
Watoto wanne. Basi akasema kwa hiyo madeni yanabaki shilingi ngapi? Deni lilobaki ni maana ni maisha matatu ndio yaliyobaki. Basi na yeye akasema basi kama umechukua TV naomba usikusumbue. Hiyo TV ulichukua wauze wakilie deni. Sitaki mimi kuona kwangu akinipa kaja kuchukua hata kijiko hapa. Yaani muishie nao huko huko, huko huko muo muishia huko huko.
Tuwe tumemalizana.
Nikamwambia sawa. Lakini bado wananisumbua kwangu pale nyumbani, wanakuja namkuta mtoto anamwachia makaratasi sijui ya majembe sijui ni saini hivyo.
Kwa hiyo mimi nikajua baada ya kuchukua TV hawatusumbui tena, bado wanakuja.
Na wanakuja na mpaka nilivyokaa hapa kwa wanipigia simu. Kwa hiyo wao wanasema deni lilobaki ni 218,000. Niingize, ni maana niingize kachukue TV.
Na kwa nini basi wauze hiyo TV tumalizane? Naona
Hawataki. Hawataki. Kwa kweli Hafsa ni mkorofi mno. Yaani Hafsa ni mkorofi.
afisa huyo ndo huyo huyo mmoja
Tuko mmoja.
ambaye sasa hivi amebadilishiwa ni mwanamke.
Iko mwanamke na mkaka ambaye ndo anatupigia pigia sana simu.
Wapi wanatuonea? Wapi hatuelewi sisi kama raia wa kawaida?
Kwa sisi wale tunaelewa masuala ya mikopo. Hata tunapokopa kweli mpaka unapewa fomu unasoma, unaelewa kwa ile yako mwenyewe, unakuja kwa mwenyekiti unaweka na muhuri na mdhamini unamtafuta mwenyewe.
Unaelewa na wala ulazimishwi.
Ila shida ipo kwao kwenye kudai. Wao ndo hawatuelewi sisi kama kuna kukwama au umepata. Yaani wanataka kila siku umepataga hela tu, umepataga hela tu. Hizo biashara za wapi?
Usilete habari za kwamba umefeli hapa.
Wenyewe hamnaga. Yaani hata huko udini unaumwa na mtoto umelazwa ndani unataka pesa. Yaani hata bana hapa milioni nimekwama nitaingiza kesho. Hamna maelewano kaka. Hakuna. Umeona?
Tufanyeje sasa? Mimi hata sielewi tufanyeje sasa.
Hapo ndo mtusaidie jinsi ya kutusaidia.
Hao watu waelewe.
Watuelewa kweli. Sasa sisi sawa tunaweza kusema baba tuishi bila mikopo, kukasha mikopo inawezekanika, lakini shida huanzishi kwa mwanadamu. Ipo siku utakimbilia tu kwenye mikopo, ni kweli.
Utaenda kukopa.
Lakini sasa kama wao wanafanya zake hivi na kule watafukuza hata wateja, watakosa wateja. Tukisema watu waache kukopa watu, unajua wataishi vipi? Lakini wao na kauli nzuri, wao wanaelewa wateja wao.
Kwa hiyo sasa hivi wametaka ulipe kwa staili gani? Wanataka ulipe zote, wanataka ulipe kidogo kidogo, wanatakaje?
Yaani mara ya mwisho aliponipigia huyu kaka, huyu ambaye sasa hivi ni mgeni huyu, aliponipigia naye nikampa kwa siku alinipigia simu, mimi ndo mkubwa wao huko Dar, sijui makao makuu huko. Nikamuelezea mkanda wote mpaka masuala ya TV ni kweli, naye akawa ameshangaa.
Jinsi ilivyo.
Sasa kama umechukua TV mbona wanakubaki tena wanakusumbua, si wauze? Akasema mimi ndo sielewi. Akasema basi tutakupigia simu. Kwa hiyo tukawa tumeachana hapo.